Jina la Yesu Kristo asimame upande wako. Haleluya, haleluya. Wakatengeneza, wakakusanya sadaka ili warudishe lile sanduku la Mungu wa Israeli katika Israeli. Sikia, sanduku haiko kila mtu ndiye alikuwa analigusa. Ilibidi Walawi, makuhani nao wanaendea kwanza njia za matengenezo. Hakuna tengeneza bandula yako Mungu usipotembea na utakatifu. Wakati Daudi anaanza kutawala, akatayarisha nafasi ambako alihisi kwamba hapa mimi napajenga vizuri, na sanduku la agano la Bwana lazima liwe mahali hapa. Na wakati alitengeneza ile nafasi, alishusha watu kwa shangwe waende walete lile sanduku ili walipeleke katika kapitali, walipeleke kwenye ufalme wa Daudi. Na wakati walienda, ndio kwenye tunasoma mahali hapa, neno la Mungu Baba linatuambia hivi, wakawa wanalitembeza kwa gari ambalo lilikuwa linalibeba kitaratibu kitaratibu kitaratibu, na watu wanaimba na watu wanasifu, watu wanampa Mungu sifa. Shida ikatokea, ile gari ikatafuta kutereza kidogo hivi, kutafuta kutereza. Palikuwa na mtu jina lake Uza, akaona ya kwamba linatafuta kuanguka, kutaka kwamba alitegemeze lisianguke, akagusa. Wakati anagusa, kumbe alikuwa na dhambi, na dhambi haiwezi kutana na Mungu mtakatifu. Mungu anataka sote tuingie kanisani, lakini mradi wa Mungu ni kwamba tuache dhambi tuokoke. Haleluya! Mradi wa Mungu ni kwamba tuache dhambi, majina zetu ziandikwe katika kitabu cha uzima. Mungu akiandikana wewe kwamba atakubariki, atakuinua, anachokidai kwanza ujitakase. Haleluya! Uza kagusa pale pale, mkono wa Mungu ukampiga na Uza akafa pale pale. Daudi akabadilisha projet. Hili sanduku halitaingia tena mwangu. Hili sanduku lenye linaua hivi, pengine linaweza kunimalizia watoto, pengine linaweza kunisagisagia mashanga. Akaangalia mtu mmoja, kwa akili zangu naona sasa vile haikuwa mawazo mazuri kwa Daudi kwa ule ndugu. Huyu anaitwa Obed Edom. Akasema mwake njoo mubebe ile sanduku. Naye iko na bibi, iko na watoto, hawako na kuhani, hawajatengeneza mradi mgumu sana unaingia katika nyumba. D'une manière très surprise, hakuna kujiandaandaa. Halo halo. Halo halo. Halo halo. Neno la Mungu linasema bakapeleka lile sanduku kufu munyumba ya Obed Edom.
Hii haiseme
Linaingia mule, hakuna mwenye alikufa. Baba akawa mzima, mama akawa mzima, watoto wakawa mzima. Isitoshe, sante yao ikawa nzuri, bakanenepa, bakaangara, benye balikuwa wanasamuka wakaanza kutakatakata.
bana, kwa hiyo hii haiseme tena.
Haleluya! Mungu ana uwezo ya kukutakatisha hata watu wanaonako unasamuka, lakini kama Mungu ana mradi na wewe, utatangaza matendo makubwa ya Mungu wetu.
Amen.
Mungu hapa kweli. Nyumba ya Obed Edom ikabarikiwa, wakafanikiwa kimashamba. Si Mungu anasema katika neno lake, nitakubariki katika mashamba, nitakubariki ukiwa mjini. Ina maana kwamba ukiwa mvilaje, mie Mungu wa mbinguni nitakumwagia baraka mvilaje, na pia ninaweza kubariki wakati uko mvile. Fanya hivi useme inawezekana. Haleluya. Akamwaga baraka zake ndani ya ile nyumba, wakabarikiwa kipesa, wakabarikiwa kimapato, wakabarikiwa kiufuko. Miezi mitatu tu ule papa akawa tajiri. Heri kuona mradi wa Mungu Baba. Akawa tajiri. Wapetona wakapeleka habari, wakaenda kumwambia mfalme, mfalme, unajua Ule Obed-Edom amekuwa tajiri mkubwa. Hii miezi mitatu tu anapanda, ina maana kwamba uchumi wake unapanda juu. Bwana Yesu asifiwe. Inapanda juu, inapanda viwango. Bwana yeye anayepandisha miradi, anayepandisha viwango, anaweza kumtosha mtu katika mavumbi, anamketisha kwenye kiti cha ufalme. Kama umekubali kubaliana na mie, gusa kwenye kichwa chako, sema hili neno ni langu. Haleluya. Daudi akasema siwezi achilia. Ina maana kwamba huyu bwana ataonekana ndio pomba, Yesu ataonekana kuwa baraka. Pana watu wengi ambao wapendake wengine waendelee, lakini mpango wa Mungu usiopingika. Unaweza kuwa mgonjwa na Mungu anakuinua unapona, na ili ushuhudie matendo makubwa ya Mungu, kwa sababu katika mradi wa Mungu, Mungu anataka shukrani ziwe, watu washuhudie, watu waseme kwamba tena Mungu ametenda. Haleluya. Wakaenda kulitosha sanduku la Mungu katika nyumba ya Obed Edom. Wakati wanalitosha, usiwaze sasa tena vile walilitiaka kama pufu na ndio si walilitosha, ikabidi baingie mu projet. Bwana Yesu asifiwe. Mpe jirani mkono, mwambie adui yako atagharamia ili mtengeneze na wewe. Atagharamia. Haleluya. Zipo gharama ambazo lazima azifanye. Bwana Yesu asifiwe. Atalipa moto kusudi akuye akuombe msamaha. Haleluya. Atalipa moto kusudi aende kundoa yako. Sema amena. Atatia mega kusudi atangaze kwamba ulikuwa unapendeza mrushungi. Sema amena. Bwana Yesu asifiwe. Ataenda churuzia kushimo yako sasa itagonga. Ataenda uchuruzi kule juu kule juu kabisa riba. Bwana Yesu asifiwe. Sema inawezekana. Haleluya. Ndipo Daudi akafanya nini? Ibaji wote wakaja wakafanya ibada, wakatoa sadaka, wakatoa sadaka na wako wanaomba Mungu utusamehe. Na wakati wanatoa sadaka za kuteketeza, sadaka za amani, ndipo sasa Daudi akaanza kucheza. Na wakati aliingia katika kucheza na watu wote wako wanafurahi, wakalichukua sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Kile mimi nataka nikwambie, Uza hakuandaliwa, lakini alikuwa iko tayari. Sema kuwa tayari ni vizuri. Huyu mtu akawa tayari kwa kukubali ya kwamba sitakatala projet ya Mungu kuingia ndani ya nyumba yangu. Wapendwa katika Kristo Yesu, tujitahidi tuungane na Yoshua aliyesema, hata lini mtasitasita? Kama mtasitasita, lakini mimi na nyumba yangu. Haleluya! Mimi na watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Samahani nipite hapa. Mimi na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na kwaya yetu, mimi na vijana wa mahali hapa, mimi na wamama wa kanisa la Mapale, sisi wote tutamtumikia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hakuna cha kusitasita. Yupo Mungu aliye upande wetu wa Kongomani. Tusiogope. Inua mkono wako, sema Bwana atatenda. Chapa makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Cha. Yupo Mungu ana uwezo, hakuna cha kuogopa. Kama Mungu anasema ndio, egale ndio. Mungu akisema hapana, hakuna wa kupinga. Sikia, alijitoa. Mwaka wa 2025 imepita na mambo yake. Usiwaje aseme 2026 ndio inakuwa tu na roja roja vitamu vitamu, lakini inabidi Mungu wetu tena tuokoe na mkono wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Kile tunatakiwa tufanye, nimeona mambo fulani kidogo hapa ambayo inaambatana na shukrani. Tudumbukie katika neno la shukrani upesi upesi. Moyo wa Mkristo lazima ujae shukrani. Halo, halo. Tunapaswa kuwa na moyo wa reconnaissance, kujua ya kwamba nimeamka kwa sababu Mungu alitaka, nimetembea munjia juu Mungu alitaka, nimefika nyumbani mwa Mungu juu Mungu alitaka, mimi ni kondoo la malisho yake. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuwa naangalia matendo makubwa ambayo Mungu anatufanyiziaka d'une manière inaperçue.
Akalinda watoto wetu, akalinda wake zetu, akalinda waume zetu. Ulikuwa nalima shamba na nyoka iko ndani, mwaka ikaisha, nyoka kazalia ndani, na wewe ukatoshamo maole, ukatoshamo mpunga, ukatoshamo miogo, ukakomalishamo watoto yako. Pengine yule nyoka naye alikuwa anaiba kwa ile miogo naye akakomalishamo watoto yake, lakini mkono wa Bwana ulikuwa juu yako na neno la Mungu likakusindikiza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya, haleluya! Lazima tuwe na moyo wa shukrani. Ya pili, lazima tukubali jinsi neno la Mungu linatuelekeza, na jinsi neno la Mungu linatuelekeza frere ni kurekebika na kurekebisha. Tuwe watu wenye wanakubali ya kwamba matengenezo yanakuwaka. Matengenezo msafari banaitaka mjina ingine reparation. Haleluya! Kama uelewe reparation, magurudumu au mapine zinazopeleka gari yako zitapasuka, lakini kama ulitengeneza ukacheki mbele uendelee, utaendelea na safari vizuri. Kwenye watu wako wanaweza koseana na wanaombana msamaha. Msamaha wa Mkristo haibaki yake mbali mkabati, iko hapa kwenye tamko za midomo, ni kuachilia achilia bure pasipo gharama. Haleluya! Ili tu tufedhereshe shetani na mwili wa Kristo ujengwe, na Bwana Yesu asifiwe, na mbingu ziseme tena watoto wa Mungu wamekutanana, na ni pale tutaomba maombi na maombi itamunukia Mungu manukato. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya tatu, kutoka katika ukawaida. Alo, alo. Tusikuwe na waza kama jinsi tulitembea na Mungu lundi, njoo tutatembea na mardi. Uliza waombaji mara mingi, watu wanaingia katika chumba ya maombi, wanaweza anza mkutano siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, balishapiga ngoma za mikunga, mikunga tunasema kama mikunga vile, bana tikisa tikisa, watu wanasema ombi na kolea. Ya ine, huyu Mungu wa mbinguni, huyu gangi wa bagangi anasema wanadamu mwende nchi, kila mtu kwa matengenezo. Haiko vile ukawaida. Tusikuwe na uweka katika akili zetu tufikirie kwamba ibada inaanzaka level, mimi naweza kuwa na level branch. Mungu akitaka anaweza acha hata kuhesabia. Unajua katika ibada kuna mtu na kuna Mungu anayeabudiwa. Haleluya! Sasa Mungu anayeabudiwa haiko yeye ndio anabembeleza, ni sisi ndio tunambembeleza atukubali katika maabudu. Haleluya! Tunapokuja na sadaka zetu katika hii tena tulisema shukrani zinazotembea na sadaka ni maombi iletayo majibu upesi. Sikia, tunapotoa sadaka kwa Mungu wetu hatuzileti kama vile tunakuja kusaidia Mungu. Hapana, tunazileta na tunamubembeleza. E Mungu wa mbinguni, usikubali. Haleluya! Atakapozikubali anakubali na mwenye alizitoa. Atakapokubali mwenye alizitoa, anakubali na shamba yenyewe ilitokewa ndani. Atakapokubali ile shamba, anabadilisha historia, anaongeza maradufu. Ilikuwa 1000 francs, kesho inakuwa 5000 francs. Ilikuwa 5000 francs, kesho inakuwa 10 millions. Ilikuwa 10 millions, kesho inakuwa 10,000 dollars. Ilikuwa kanta, kesho inatoka dola. Yesu unanielewa? Fanya hivi, fanya hivi. Haleluya. Leo ni siku Mungu anataka aseme na wewe. Katika kumtukuza Mungu tumezoea mengi sana. Tumepuuzia kuabudu Mungu na matoleo. Na tupate bahati ya wahubiri wengi watuambie namna gani watu wanatembea na sadaka. Bila sadaka Daudi alikuwa incapable kugusa tena sanduku la agano. Lingebakia mwa Obed Edom, lakini kwa kulidédouaner zipo gharama zingine ambazo zitakusindikiza katika maisha yako ya Ukristo. Inabidi moyo wako isiganganie, moyo wako itangaze kwamba nitampenda Bwana Mungu wangu kwa akili zangu zote na kwa mambo yangu yote. Umpende Mungu kuliko pesa zako, umpende Mungu kuliko kazi yako, umpende Mungu kuliko miradi yako, umpende Mungu kuliko projet zako. Saa utaleta kwa Mungu, binakutana na Mungu na Mungu atakulipa. Kama umekubali ufanye vile 2026, utaona mkono wa Mungu. Haleluya! Watoaji wanatunyang'anyaka mara mingi. Mtu anaweza fika tu hapa Anaangalia namna gani tuko muibada, anaangalia kila kitu kinakosa hapa, analeta zake, anamwaga pale, na wanamwombea baraka zote zenye wazee wa kanisa waliomba usiku, bana mumwagia zo puf. Na watoto ya Mungu wenye walibatizwa hapa, unazoea ile 500 francs yako inaletaga, ukwenda ileta tu. Mesiku ya ndoa yako ulishauza vest, ushauza kiapo, vingine vinakosa. Yule mwenye angekusaidia kwa ajili ndio Mungu wa majeshi, akifunga madirisha yake vitu vinakatana. Tumalize hapa na Zaburi ya 103, na ni pale tutafungia. Zaburi ya 103 tuisome katika jina la Yesu Kristo. Hata tuisome katika jina la Yesu Kristo. Ee nafsi yangu umuhimidi Bwana. Sikia. Vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Ina maana na akili zangu na kigugumizi kyangu na gisi minapangaka maproje bule bumayele mayele bwangu bote gisi minaona kamina waza na kuwaka kwanza nijikomboreze mie yote ni muabudu Bwana katika hali ya utakatifu. Vilihimidi jina lake takatifu. Haleluya.
Amena.
Tuendelee. Ee nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau wema wake wote. Kumbuka ulisafiri mara ngapi kwenda na kurudia. Asingelikuwa Mungu na wewe ungeishia pale. Kuko wenye walisafiri hawakufika, kuko wenye walitoka hapa hawakufika. Ulipokuwa unalala unapoiombea familia yako uliona watoto wako nyumbani, lakini kuko na ndugu yako wenye wako Lubumbashi, mkono yako haikufika kule Bachunge, mkono yako haikufika pale Papapase. Ina maana kwamba vyote vilimo ndani mwetu vilihimidi jina lake takatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Okay. Akusamehe dhambi zako zote. Kisi dhambi ni sumu inayoharibisha taratibu au baraka za mtu na Mungu. Dhambi ni kitu, ni uasi mbaya ambao shetani anachukuaka aende tuchongea amo kwa Mungu, lakini Mungu akafanya processes akakusamehe zote. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Akakusamehe dhambi zako zote, au kukomboa uhai wako na kaburi. Fanya hivi, sema Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wachawi walishakuona na kuwa deja karibu na shimo kwenye utadumbukia, kwenye utaishia, bana jiretrouver, haviko vya kuficha. 2026 tuko hapa sote, tuko hai. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Mu 2025 balikandika, Bwana akakandula katika jina la Yesu Kristo.
Amena.
Walifulama wakafulamuka, Bwana akawapiga mweleka, tuko hai. Inabidi tumsifu Mungu na vyote vilivyo ndani mwetu vilihimidi jina lake takatifu. Pandisha mkono wako kumesema ndio.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
12. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Mungu alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Saliona buwelewele tulitembea, saliona bulevye tulitembea, saliona bujinga, saliona kuzini, saliona hali za incompréhension, kutokupatana, kuchelewa kanisani, kuchelewa katika ibada, hata na maombi yetu kumuomba yalikuwa madogo, haikufika wala dimension zenye ingetusaidia hapo. Ya. Aseme akatusamehe dhambi zetu na akamata zile dhambi akaziweka mashariki na sisi tukabakia magharibi. Hatutakutanana tena. Bwana Yesu asifiwe.
Sana.
Hatutakutana na sumu ya dhambi. Haleluya.
Amen.
Tutakutana na wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema wema wa Bwana ikufuate kazini mwako, ikufuate mshamba yako, ikufuate mbarabara, ikukumbushe kwamba usifanye dhambi, mtumikie Mungu, ikuangazie Bwana, kuangazie nuru ya uso wake.
Wema wa Bwana.
Haleluya. Nimalizie. Kama baba alivyowahurumia watoto wake, ndivyo Bwana awahurumiavyo wale wamchao, kwa kuwa anajua ya kwamba sisi tuliumbwa katika mavumbi. Haleluya.
Amen.
Mungu anajua faiblesse zetu, anajua dimension zenye tunaweza fikia.
Neno hili na linaweza kujiunga na ile Daudi alisema, msaada wetu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Nisaidie, asiyeacha mguu wangu ukasogezwe na adui. Haleluya! Ina maana kwamba akaingia mapina yenye bila kushinda, akakusaidia saidia. Haiko wewe uliweza mwaka jana, haiko mimi niliweza mwaka jana. Kuna yule aliyeweza ndani ya maisha yetu, mshangilie. Kuna yule anayekupenda umupende. Kuna yule aliyetupenda umwabudu. Kuna yule anayefanya mambo ya ajabu umwimbie. Kuna yule anayetushurutisha tupendane. Haleluya! Akatukomboa uhai wetu, akakamata maisha yetu, akaicheki cheki, akakumbuka ya kwamba tuliumbwa na mavumbi, tuko vyombo dhaifu. Muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio mashujaa mnao zitii amri zake. Ni neno la Bwana. Amen. Simama tuombe Mungu. Tutafanya maombi mara tatu. Vile ndio mnasikia Roho wa Mungu ananipeleka peleka. Tutaomba maombi ya shukrani. Mwambie Mungu, nakumbuka neno lako linasema, uliambia Musa ambie watoto wa Israeli, wale wa Misri mnaowaona hamtawaona tena kamwe. Kila kilichouzi maisha yako ukisukume katika ulimwengu wa roho, bigombane na neno la Mungu, neno la Mungu lisage, uwekwe huru. Pandisha mkono wako wa kuume, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, nakushukuru, nakushukuru kwa neno lako tena.
Bwana Yesu, niko mbele zako, nakushukuru, nakushukuru kwa neno lako tena.
Natamani nitembee na wewe,
Natamani nitembee na wewe, niko reconnaissant.
niko reconnaissant, ninakumbuka yale ulitenda katika maisha yangu.
Nakumbuka yale ulitenda katika maisha yangu.
Umelinda mume wangu, umelinda mke wangu.
Umelinda mke wangu,
Kama uko baba, uko mama, unasema mwana anasema mume, mwingine anasema mke. Umechunga familia yangu, umechunga nchi yangu.
umechunga familia yangu, umechunga nchi yangu, na kuhitaji
Na kuhitaji ukubali shukrani zangu.
ukubali shukrani zangu.
Ujikaze utoke katika udhaifu, sio katika udhaifu. Maombi haiendaki udhaifu. Twende katika ile maombi, kila mtu ajiombee. Anza shukuru Mungu kwa maombi. Anza omba, anza omba. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, taifa lako limefika mahali hapa, tuko mbele za uso wako na tuko reconnaissant.
Kama wewe Mungu, mwaka huu
Yes, tu as fait, Seigneur. Yes, tu as fait. Nous sommes debout wanadamu. Yahweh, omniscient, omnipotent, omnipresent. Umetenda mambo ya ajabu kwa ajili ya huyu baba, huyu kaka, huyu dada, huyu mvulana, huyu msichana, huyu mtoto wetu. Yesu, umetuchunga, tuko hai. Lazima tukusifu, lazima tukusifu. Umetenda mambo ya ajabu, vyote vilivyo ndani mwangu vilihimidi jina lako takatifu. Yesu, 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 Yesu. Sanduku limeitunza nyumbani mwangu kwa malengo kwamba niisage, ukataka niokoe, ukataka niziguse, ukataka nibarikiwe. Usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, usifiwe Yesu. Tunakupenda Baba, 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 Baba. Yesu, tuko mbele za uso wako, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakupenda. Oh, haleluya. Tunaenda kuombea nchi yetu. Tutajitahidi tuimbe kidogo. Haufananishwi na kitu kingine. Twende. Nishwi na kitu kingine. Haufananishwi, fananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, mtuliza bahari. Yesu, haufananishwi na kitu kingine. Umesema, umefanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Umetoa faraja ambayo Damu haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Inua tena mikono miwili juu, uionee Kongo huruma ambayo umezaliwa ndani, pengine na umezalia ndani, wala uko na projet humu na njoo na utazalia humu, ndio unafanyizia projet zako. Haukuwa na barabara ingine kwenda Bukavu usipopanda Mwenga. Kuna wadudu ambao wanasanyika Uvira sai, mamorge zinayala, hatuna ambiance juu ya vita. Baraka zitokazo katika mkono wa Mungu hazichangamani na mateso. Lalamika kwa sauti, sema Yesu. Utaongeza sauti na ushujaa. Uko na gombana katika ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana. Twende na neno la Mungu. Sema Zaburi ya 23.
Zaburi ya 23.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu,
sitapungukiwa na kitu.
sitapungukiwa na kitu.
Sema Yeremia 1:19.
Yeremia 1:19.
Umesema ee Mungu, watatupiga vita, hawatatushinda.
Watatupiga vita, hawatatushinda.
Neno lako Waroma 8:1, hakuna hukumu kati ya walio ndani ya Yesu Kristo.
1, hakuna kati ya walio ndani ya Yesu Kristo.
Sema tena Waroma 8:37, tunashinda na zaidi ya kushinda, tunashinda zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu.
Waroma 8:37. Tunashinda zaidi ya tunashinda zaidi ya
Anza omba, anza omba, ombea nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakamata uwezo wote ulio katika nguvu zako, tunafunga vinywa vya simba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakataa, tunakataa. Yesu, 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 chunga watoto wetu, chunga jamaa zetu, chunga, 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 vita shindwa, shindwa, shindwa katika jina la Yesu Kristo. Maadui wanatuangamiza. Baba, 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 Mungu mwenye rehema, Baba, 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 Ee Jehova, ee Jehova, usiyepimika, konda tiki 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 tiki, konda tiki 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 tiki, konda maadui zetu, waangush, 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 Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kwa neno lako Baba, kwa neno lako tunapambana, kwa neno lako tunashinda, tunashinda zaidi ya kushinda katika Kristo aliyetupenda. Baba, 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 tumeshinda kwa neno lako na kwa damu ya mwana kondoo walio chini ya msalaba. Nchi yetu ya Kongo, pona, pona. Tunaombea rais, tunaombea mabunge, tunaombea mahakama, tunaombea askari jeshi, tunaombea raia, tunaombea mipaka, tunazunguka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tushangilie kwa makofi. Amen. Simama. Tutaita wazee wote wazunguke madhabahu. Tega mikono yako miwili, tuombea kazi zote katika jina la Yesu Kristo. Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sote tuko hapa, hakuna mwenye huko, wengi wanatumika kwa leta, wengi ni watu wa kufanya kazi za mikono. Usione hii taratibu, uone kama vile ni mzaha. Ndio siku yako ya kuokoka. Mungu ataokoa kazi yako. Mungu atakusaidia na rehema. Lakini kwa ushujaa tutaenda na sadaka za kusindikiza ile mradi. Haukujiandaa leo wala umejiandaa. Nahitaji watu wanne waje na vikaratasi. Tutaweka sadaka za kusindikiza maombi yetu. Na pia baraza tutaiomba tena mlango atupangie ingine siku ya kuja kukumbusha Mungu juu ya maombi yetu. Na utakapoanza ona kitu uje uanze shuhudia, tuone kwa Mungu alishaanza tena. Haleluya.
Amen.
Geoffrey, mimi wa kwanza niandikie dolari 20. Sijui nani kaka Bulare na wengine vikaratasi kama viko. Nafikiri mwa Biblia yangu baba pastor mna karatasi na kutakuwa ingine hata nzima nafikiri. Mwingine anaweza chukua hii. Ukisikia moyo wako una sita usikuye. Juu kusita Mungu atendee yake na wale wanaosita sita. Neno la Mungu nasema kwamba hatuwe miongoni mwa wale wasitao. Ukisikia tu kaduti unabakia ukwetu, angalia vile watatendea wengine na uanze shuhudia. Bwana Yesu akubariki. Tutaenda upesi sana.
Kubariki. Kama nani alikamatia? Yesu. Umefanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Umetoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu, haufananishwi, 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 haufananishwi Jehova Shama, haufananishwi Mungu wetu, haufananishwi Bwana. Kuya weka sadaka za kuombea shimo yako, kazi zako za uchuruzi, kazi zako za mashamba. Zile sadaka zitaenda la maombi kwenye madhabahu. Makuhani watabebea maombi. Uko tayari wepesi upesi kwa watu ambao ni mashujaa. Haleluya. Ukisikia tu unanuna unaacha. Ukisikia una sita unaacha. Karibu Roho Mtakatifu. Oh, si mwepesi wa hasira, unaghairi mabaya, haufananishwi na kitu kingine. Mungu mwenye wivu, timiza maagano, haufananishwi na kitu. Umefanya mambo ambayo wanadamu hawezi. Yesu, umetoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu, haufananishwi Bwana Yesu. Doze doze kweli. Mungu anataka aone ile botike yako unasemaka aliendani. Ingiza Mungu katika zile projet yako. Fanya ile jambo aliyoifanya Abeli katika kitabu cha Mwanzo 4. Akaleta waliokuwa wanono, wakati grand frère wa kumuonyesha mfano aleta madogo. Haleluya. Kile ndio Mungu aliona. Na ndio maana alikuleta hapa. Tunakaribia maliza, tuchunge watu. Oh, niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru Bwana. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Oh. Doze, doze, doze. Karibu Baba Pastor Sengi kwa kuomba na makuhani wote wapaze sauti na kuinua mikono kutubariki.
Inua mikono yako, umekwisha kutoa sadaka, na inua moyo wako mbele ya Bwana akukumbuke kwa siku ya leo, ukianza sadaka, ukitoa sadaka ya shukrani mbele ya Mungu wetu. Asante Bwana Mungu wetu, katika jina la Yesu ninaleta kanisa hili kwa mikono yako Mungu.
Ndio.
Asante Bwana kwa kumaliza mwaka huu, kwa kumaliza mwaka uliopita, ulitulinda ingawa kulikuwa mazito, ingawa kulikuwa mawimbi, lakini haukutupungukia.
Sana Yesu umenitendea makubwa,
Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe Mungu wetu.
umenifanyia neema yako, umenitendea nguvu na uwezo, wengine kwa familia wako, lakini neema yako Kristo yatosha tena ya kutukuka.
Asante Kristo, mwaka huu wa 2026 Yesu Kristo uwe mwaka wa baraka, uwe mwaka ukilinda walio wako, ukibariki kanisa hili watokapo na waingiapo katika kila jambo, wakiingia katika mawimbi, Bwana mkono wako uwategemeze na kuwalinda na utukufu wako uonekane, kwa kuwa sisi hatupigane kwa kushinda, lakini tunatembea katika ushindi, ushindi wa Golgotha ulioponda kichwa cha joka na kuponda mamlaka yote ya shetani.
Lakini Kristo, najua wewe Mungu umenitendea kuheshimisha kazi unayoifanya kwa utukufu wa jina lako, kwa ajili ya kuheshimisha mitume, kuheshimisha na kuheshimika
Mwaka huu uwe mwaka wa baraka, ukikubali, ukibariki, hakuna wa kuweza kulaani, na mkono wako wa baraka uonekane kwetu, ukitubariki katika yote. Kwa ajili ya majengo hii Bwana, ninaileta mbele yako. Tunakuomba wewe mwenyewe usimame na kuinua utukufu wako kwa jengo hili, uonekane Mungu mzima uko pamoja nasi. Asante Bwana, ubariki wana wako, uwabariki mashambani, uwabariki popote waendapo, watokapo na waingiapo katika kila jambo, wabarikiwe nawe katika jina la Yesu twaomba na kushukuru. Amen.
Amena
Bwana Yesu asifiwe.
sana zaidi.
Okazio tu moja, kama kuna mtu ambaye anajua anaogopa ya kwamba kuna nafasi alikosea Mungu, wala anasita kwamba kuna nafasi ambapo kutembea vizuri na Mungu, au wala haujamwamini Yesu, unaweza kuinua mkono wako tu na makuhani wanakuombea Mungu tena zingine rehema zinaweza tuma usikutane na zile baraka juu kama kuna itilafu fulani, dhambi, incomprehension, hali zingine, kama kuna mtu atie mkono juu, ina maana mambo yote yameenda sawa. Mungu wetu atubariki. Amen.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu kwa vigelegele vikubwa. Amen.